Yanaleta TAFRANI, mahitaji ya moyo, ona sasa yanaleta TAFRANI. Mama huyu ni wako na hao ni ndugu zako. Mama ni mama, nataka msaada wako. Ona tamaa ya mali inavyotesa hali, ona usaliti wako unavyokutesa hali. Ni mateso gani kwa mama, penzi gani tamu kwa shemeji? Ona hakuna raha, ni mateso hayana raha, mali ulizo nazo.
Jamaa anatumia ilizi ni?
Hapana, si amesema sisi hatuna uvumilivu. Ni kweli hatuna uvumilivu.
Salama.
Abe.
Mke wangu.
Abe. Karibu mume wangu.
Asante. Leo nataka nikufanyie kitu cha kushangaza.
Kitu gani hicho mume wangu?
Nataka nikupikie chakula ambacho hujawahi kula hata siku hii.
Sasa chakula gani hicho ambacho mimi sijawahi kukila?
Wewe tulia, ndio maana nimerudi mapema kwa ajili yako.
Mapochopocho. Salimu, afu unavojitapa sasa, afu unakuja kupika kibichi. Nitakucheka.
Unaona unaanza kuleta dharau sasa. Wewe leo tulia, utakula chakula kitamu. Wakati unakula marufuku kujilamba mikono. Hello?
Naongea na Salim.
Ndio.
Tunaweza kuonana?
Wapi?
Niko hapa garage.
Aya, sawa, nakuja sasa hivi.
Sawa.
Aya. Umeona ulivyo na bahati mbaya? Ila usijali, naenda narudi. Leo lazima ule chakula kitamu sana.
Kazi njema.
Okay.
Shikamoo.
Marahaba, habari za hapa?
Salama. Mbona pekupeku? Kuna usalama kweli mama?
Hakuna usalama mwanangu.
Karibu ndani.
Asante.
Hivi Salimu, mimi unanichukuliaje?
Nakuchukuliaje? Sina kuchukulia kama mke wangu.
Unajua thamani ya mke wewe?
Jamani, hivi ningekuwa sijui thamani yako wewe mke wangu, tungeweza kudumu mpaka sasa hivi? Kwani kuna tatizo gani?
Kiza nikwambie Salimu, mimi sio mwanamke wa kupelekwa pelekwa kama unavyofikiria. Ungekuwa unajua thamani ya mke, usingemtoa mama yako kijijini na kumleta hapa mjini ili tuishi naye chumba kimoja.
Mama yangu? Mbona sikuelewi mimi?
Usijitoe fahamu Salimu. Haiwezekani mama yako aje mjini bila wewe kujua, ili hali hana mtoto mwingine zaidi yako wewe.
Mke wangu mimi naona unanichanganya tu. Kwani mama amekuja?
Unategemea kuambiwa hapana ikiwa ukweli unaujua wewe?
Haki ya Mungu tena mke wangu, mimi sijui ujio wa mama hapa nyumbani. Lakini pia hata kama amekuja, kwani kuna tatizo gani? Cha msingi mimi wewe na yeye tukae ili tujue nini kilichomleta sasa hivi.
Ukae na nani? Yaani kuniletea vizawadi vyako na kujifanya unataka kunipikia chakula kitamu ambacho sijawahi kukila. Kumbe lengo lako ni kunilegeza, eh?
Mke wangu huko umefika mbali. Umefika mbali kabisa, eh?
Sasa chagua moja. Abaki mama yako, mimi niondoke. Au mama yako aondoke, mimi nibaki.
Shikamoo mama.
Marahaba za hapa baba.
Hapa kwema. Naona umetuvamia tu bila taarifa. Kulikoni tena?
Ni kweli kabisa. Maana nitokako sio salama mwanangu.
Kuna tatizo?
Watu wanauawa sana.
Watu wanauawa?
Ndio. Mpaka mimi kufika hapa ni Mungu tu amenisimamia. Vinginevyo ungeletewa taarifa za msiba baba.
Ni kina nani wanaofanya mauaji?
Vijana wa pale pale kijijini wanataka kupunguza wachawi, ndio wanaofanya mauaji haya. Na asilimia kubwa wanaopoteza maisha ni watu wazima. Yaani wao wakikuhisi tu wanakupoteza. Ndio maana nimeona nikimbilie huku mwanangu.
Ah, pole sana. Sasa tunafanyaje?
Hakuna cha kufanya baba. Ni jambo la kumshukuru Mungu mpaka sasa niko salama. Naomba unipokee mwanangu Salimu. Sina pa kukimbilia, kimbio langu ni wewe.
Sawa, usijali. Karibu sana.
Asante.
Nambie lusegesa, nambie lusegesa mwana mgoshu kumanto banenda kudimo mwifumba kasinikwele. Mangu mangu nuponela mkamgunda yo. Nakatame zimana, nakatandoli mana lya mke hongole ketyushinke noniwone. Kenoniwone tokwichembagula eti mbuno buno kwa imseko bisha.
Mama, leo umekumbuka mbali sana.
Mwanangu, huo mwimbo stori yake ndefu.
Hebu nisimulie kidogo mama.
We ni mtoto, ungelikuwa mwijukuu full story ningekupa.
Tuachane na hayo mama. Vipi, kuni zipo?
Kuni kwa siku ya leo tosha kabisa mwanangu. Ila kwa kesho umise jeko edilo.
Haya, panapo majaliwa kesho nitakwenda kuongeza zingine. Haya mama, mimi ngoja nikaangalie mpira.
Mpira kabisa?
Ndio.
Ukumbuke basi mwanangu kurudi mapema.
Mama, mimi nitawahi. Wala sitochelewa.
Majanga, majanga, majanga mwanangu sasa hivi.
Mama, majanga kitu gani? Achana nayo majanga.
Ehe.
Mimi nitawahi kurudi. Wewe ngoja nikachukue vitu.
Aisee.
Unajua na michezo mama. Haya mama.
Hey.
Nadhani umeshafikiri kati ya mimi au mama nani anabaki hapa?
Nyinyi mnabaki, mimi ndo naondoka.
Unasemaje?
Halo Deo. Safi, sasa hivi ndugu yangu. Yaani ndio nimemaliza kula sasa hivi. Najiandaa kuja huko. Aya sawa, haina shida. Aya.
Sasa wewe ndio umeamua hivyo na mimi naamua hivi. Utalala hapa hapa. Yaani unataka kwenda kulala kwa madem zako, unasingizia tu unataka kwenda kulala kwa Deo. Kwa taarifa yako, ulikolala wewe ndio nilikoamkia mimi.
Sawa, mimi sitaki ugomvi na wewe.
Sasa mimi siendi kulala kwa Deo, nitalala hapo nje kwenye korido.
Kwa hiyo unapiga makelele mpaka majirani wajue bi mkubwa kaja?
Wewe, mimi siwezi kulala ndani ya chumba kimoja na mama yangu na wewe ukiwepo, siwezi. Kwetu wewe ni matusi.
Hayo utajua mwenyewe. Ila tutabanana humu humu na mambo yetu yataendelea kama kawaida. Pita mlango kwa wazi.
Mama, usiku mwema, tutaonana kesho asubuhi.
Sawa baba, ulale salama.
Haya mama.
Ah, ila poleni na wasumbueni kweli.
Ah, mama, hebu kuwa na amani. Yaani naomba usiwaze kitu chochote, kuwa na amani, hapa ni kwako.
Tayana. Tayana.
Damari. Oh my God. Oh. Oh, jamani umependeza.
Asante.
Oh, za siku. Jamani, jamani. Yaani umependeza jamani.
Yaani siamini kabisa kama ni wewe.
Oh.
Umezidi kuwa mzuri.
Jamani, karibu kwenye gari, karibu kwenye gari.
Hapo.
Nakuona.
Nipo baba. Karibu.
Asante. Habari za asubuhi.
Salama za kuamka.
Mimi nashukuru Mungu. Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Mema kabisa.
Tupo.
Asante. Vipi huyu mkwe wako nimemkuta?
Hapana, ametoka muda si mrefu. Kaniaga naenda dukani mara moja.
Aha. Ah, sasa mimi nimeshachelewa kazini.
Aha.
Naomba tu akija umpatie.
Sawa.
Basi mama, tutaonana jioni.
Haya baba, kazi njema.
Haya, asante.
Mimi nilipomaliza chuo nilibahatika kupata kazi na namshukuru Mungu mambo yangu yako vizuri.
Hata mimi naona besti yangu. Mambo sio mabaya. Unazidi kupendeza.
Bwana, kupendeza ni kawaida yangu. Umesahau kipindi uko chuo?
Sio maana nikasema unazidi kupendeza.
Okay, asante, asante. Sasa hivi unajishughulisha na nini? Alafu mbona una mawazo?
Wewe acha tutaenda. Ina mwaka sasa tangu nianze kutafuta kazi bila mafanikio. Na hivi tunavyozungumza kuna sehemu nimetoka kupeleka CV zangu. Ila naona bahati iko upande wangu. Mambo yanazidi kuwa magumu.
Pole sana. Unajizatiti lakini?
Jizatiti? Kivipi?
Siku hizi watu wanaloga.
Mimi siamini hayo mambo. Katika kila jambo langu namtanguliza Mungu mbele.
Oh, Mungu eh. Hata hao wanamtanguliza Mungu mbele. Huwa wanamshirikisha Mungu na ndio maana mambo yako vizuri.
Tayana. Na elimu yako yote hii bado unaamini mambo ya kishirikina?
Sina maana hiyo. Okay. Nitafute Tamari. Damari nitafute. Kwa elimu ulionayo haustahili kukaa hivyo.
Yaani salama.
Yanaleta tafrani, mahitaji ya moyo, ona sasa yanaleta tafrani. Mama huyu ni wako na hao ni ndugu zako. Mama ni mama, nataka msaada wako. Ona tamaa ya mali inavyotesa hali, ona usaliti wako unavyokutesa hali. Ni mateso gani